Nilivyosema, tusipozichangamkia fursa, tukiendelea kusinzia na kujivutavuta kusema ngoja tuangalie siasa, tuangalie maendeleo yakoje, tuangalie tumetoka wapi, tunakwenda wapi, wakati watu wanakuja tukiwazungusha huku na kule, wanaondoka wanakwenda kwengine. Kwa tunaposema Dar es Salaam iwe hub, ni kuact faster mambo yanapokuja. Mwekezaji anapokuja ni kumpokea, kujadiliana naye kwa haraka, tunaweka mkataba, kazi inaendelea. Sasa mambo ya kuzungushana haya hatutafika pahali. Lakini niseme wito wangu kwa sekta binafsi, hasa ya ndani. Ya nje imechangamka vizuri sana, wanakuja vizuri sana. Sekta binafsi ya ndani kujiweka vizuri ili kunufaika na fursa hizi. Tumepiga kelele kwenye nini wanasema local content. Wawekezaji tunajadiliana nao, tunakubaliana nao kwenye local content. Lakini inapofika utekelezaji wa local content, mashirika ya ndani yanakuwa yanakwenda polepole. Kwa niombe sana private sector ya ndani naji mjiweke vizuri ili tutumie fursa hizi ipasavyo. Nimeshasema mara nyingi na hapa nirudie tu kwamba jukumu la serikali ni kuweka mazingira mazuri ili private sector iweze kufanya biashara, na tunajitahidi kuweka mazingira mazuri. Nyinyi wenyewe private sector na mashahidi kwamba mambo mengi ambayo mlikuwa mkiyalalamikia tumeyafanyia kazi. Kuna madogo madogo ambayo tunakwenda kuyamaliza. Lakini ninavyosema hivi, niombe mwanasheria mkuu, nimemwona yuko hapa, tukaiangalie tena sheria yetu ya PPP na sheria yetu ya manunuzi. Hizo sheria zikafanyiwe kazi. Hizo sheria wakati mwingine mnafika pahali ambapo mnatakiwa mfanye maamuzi kwa haraka. Mnakwenda kwenye single source. Aliyejitokeza ni mzuri na mnaona mnaweza kwenda naye. Mkianza kufanya, shutuma za rushwa zinaanza kujitokeza. Wale wamekula rushwa, wamemchukua mtu mmoja, hawakufuata sheria. Sasa hizi sheria kazitazameni, badala ya kutupeleka mbele zinaturudisha nyuma. Dunia ya sasa, amekuja mtu, mnaelewana, ana uwezo, mnamwamini, trust ipo, mnasaini, mnakwenda mbele. Sasa kuanza kuzunguka sijui sheria PPP haikufuatwa, single source sijui upate wapi, miezi mitatu imepita, minne imepita, mtu na fedha yake anatafuta kwingine kwa kwenda. Ukiuliza kimya kuna nini? Oh, sheria hairuhusu, sheria imekwama hapa. Sheria tumezitunga wenyewe. Kwa nini tunakuwa watumwa wa sheria tulizozitunga? Kwa hiyo mwanasheria mkuu, twende tukazitizame vizuri hizo sheria. Sheria ya PPP, sheria ya manunuzi, hebu tukazitizameni vizuri.